Nimekutana na swali tu la kizushi ambalo shabiki amemuuliza Chino, hivi hii vita ambayo wanakuandalia wananchi, uko tayari? Utawezana nayo kweli? Swali fulani hivi ambalo unaweza kulichukulia kawaida, lakini bana, karibu sana kwenye Sanuka Nikusanue. Chino amepata nafasi ya kukutana na Fid Q Studio, na baada ya kukutana walikuwa kwenye discussion ya kutengeneza goma jipya kabisa, na beat ni amelichonga Chino, ametengeneza mistari na anatamani kuona humo ndani akiimba Fid Q. Sasa kwenye Sanuka nataka nikusanue, imekuwaje? Hem, tazama kwanza hii video then I'll back to you nikusanue jambo.
Ngosha mwana mwana, ngosha mwana. Ngosha mwana mwana, ngosha mwana. Ngosha. Wosa. Bana, dundo sio mchezo hili.
Dunda ndo hilo.
Yaani unajua madundo kama haya mimi waga hata sio lazima niandike, haya napiga ma freestyle tu, alafu yaani kitu kinakuwa kitu.
Unaona siku zote.
Dundo kali sana.
We got it. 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 What the hell? Sasa brother, tumaliza na tumalize kabisa brother.
Tumalize?
Tumalize
Yaani tumalize nini?
vizuri kabisa tu vo.
Yaani nitie voko leo?
Eh.
Niko juu juu, kuna mishe fulani zinasumbua hapa. Fanya kitu kimoja. Niacheni nikajadiliane na mahakama yangu ya kichwa. Alafu nitarudi. Lakini nitawazingatia dundo kali.
Somba. Chomba.
Nitawazingatia, au sio?
Baba.
Bana love wanangu.
Yeah.
Chino wana man.
We bless, we bless, we bless.
Unakana ngosha mwana wane, ngosha mwana wane.
Ndipo ambapo Chino ameona isiwe kesi. Fid Q, pita humo. Fid Q akasema ngoja kwanza, kwa sababu mimi humo hata siandiki, napita tu. Sasa kama Fid Q anasema anapita tu, lini anapita? Fid Q anasema atarudi very soon kupita kwenye hiyo beat. Hivi umesikiliza ngoma ngapi za Chino? Unajua kwamba Chino kila goma anatoa ni hit. Yaani kila goma anatoa linakwenda mjini, linafanya poa. Na sasa hivi amekuwa akilinganishwa Chino na msanii Diamond Platnumz. Na hii ni kwa sababu ya Chino kutangaza na achia mapiano na Diamond kuachia teaser ya Shu. Kwa hiyo huku ni Shu, huku ni Chino mwana one, Chino mwana one. Hivi unafikiri kwamba Chino ana uwezo kiasi gani wa kupambana na Diamond Platnumz? Anyways, ni watu wameamua ku comment, wanaamua kuwashinisha by the way, kwa sababu ya namna ambavyo wanapata ladha nzuri ya muziki. Na Chino ni msanii mpya kabisa, alikuwa dancer wa Marioo, mpaka leo ameweka kwenye bio yake pale bado ni dancer wa Marioo, na amekuwa akitoa ngoma nyingi zinafanya vizuri, nyingine akiwa na Marioo, na amekuwa akishirikishana sana. Sasa Chino amesema mkubwa Fid Q alipita studio kwetu leo, dua zetu ndio kitu pekee ambacho kinahitajika kwa sasa. Brother Billnass Jinako, heshima yenu iendelee kutumika tafadhali. Billnass akasema ngosha wana man, ngosha wana man, hiti. Fid Q tumeondoka. Anyways, Ommy Dimpoz alikuja akacheka sana. Jina Kwarara akasema tayari baba issue this is true story. Sawa. Angelique akasema mimi nacheka hiyo ngosha mwana one, ngosha mwana one. Fid Q akasema Master J ashakubali. Young Dar es Salaam akaja akacheka. Sami akaja akacheka. Watu wengi wakaja akacheka sana. Eti ngosha mwana one na huyu anaitwa Kusa. Sasa watu wa kumzoea na wa kutarajia kumuona msanii Fid Q kwenye muziki wa mapiano ni kwa sababu tu ni muziki fulani ambao kiukweli tumezoea kuona wanafanya, lakini sio rahisi kumuona msanii kama Fid Q anafanya. Na ndio maana kuna wasanii hawajafanya mapiano kabisa mpaka leo, akiwemo Alikiba. Fid Q pia ndio itakuwa mara ya kwanza kabisa, ni mwana hip hop huyo. So tukubali kwamba amapiano ni mziki ambao sasa hivi kwenye trend na karibu kila msanii atafanya. Nikusanue tu kama unakumbuka vizuri, amapiano hii juzi tu hapa Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma aliweza kusema kwamba yeye atashangaa sana kuona Fid Q atapita kwenye beat ya mapiano, na anasema kama atapita kwenye beat ya mapiano basi tukubali tumeshindwa. Yaani tumeshindwa nini? Kupambania mziki wa Tanzania, kwamba kusimama kwenye mziki wetu au ni aje? Chino anaendelea kufanya vizuri, mtakubali kufanya naye kolabo au mtapita kule endelee kupita na upepo wake?
Naitwa King B, the one and only, the best of the best presenter in Bongo Tanzania. Hope ni moja kati ya watu ambao mna enjoy sana Sanuka, and make sure to subscribe. Back to you. Ziko story nyingi sana kwa ajili yako.